Ili ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kijana Frank Japhet mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa Mbezi jijini Dar es Salaam, amelazimika kujisalimisha katika kituo cha polisi Mlandizi Kibaha Pwani baada ya mzigo wa mahindi unaokadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 20 anaodaiwa kuiba na kumng'ang'ania mabegani. Wakati alipokuwa akihojiwa kituoni hapo, mtuhumiwa huyo amesema mzigo huo ulifungwa kwenye kiroba aliuiba kwa mama mmoja eneo la mtaa wa Nyambwiro Mlandizi Kibaha mkoani Pwani majira ya saa 1 kamili usiku wa kuamkia siku ya leo Mei 3 mwaka 2018. Akaongeza kwamba aliondoka na mzigo huo hadi eneo la stendi ya Mlandizi alipokuwa auache kwa mwenzake ili arudie mzigo mwingine, ambapo mzigo huo ulimng'ang'ania kichwani kwake. Lakini ameendelea kusema kwamba alijitahidi kufanya kila analoliweza ili mzigo huo utoke kichwani, ikiwa ni pamoja na kulala na kunyanyuka, lakini bado mzigo ulibaki pale pale. Alinyanyuka nao na pia aliendelea kuwa nao mabegani kwake. Baada ya kuzunguka nao kwa muda mrefu, alidai alichoka, hivyo akalazimika kujisalimisha polisi ili asije akauawa na raia wenye hasira watakapobaini kuwa ni mwizi. Japhet mpaka sasa yupo kituo cha polisi Mlandizi na mzigo wake kichwani akisubiri mwenye mali aliyoiba, na jeshi la polisi Mlandizi tayari limemuita afike kituoni hapo, na tutaendelea kukupa taarifa zaidi kulingana na tukio hili litakavyokuwa. Kupitia mtandao wa www.globalpublishers.co.tz ulimpigia mkuu wa kituo cha polisi kuzungumzia tukio hili, na haya ndiyo yalikuwa majibu yake. Alisema, mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, mtafute kamanda wa polisi RPC atakueleza kila kitu. Kama utamkosa mtafute hata msaidizi wake. Baada ya kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi wa polisi ACP Jonathan Shana amesema kuwa ni kweli tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia leo, na hapo ndipo bado tukio linaendelea kufuatiliwa, na tayari video zimeendelea kusambaa zikimuonyesha kijana huyu Japhet akiwa na mzigo huo begani. Je, nini kitaendelea? Mzigo utashuka chini au utaendelea kuwa mabegani? Nikusihi tu mtazamaji wa Global TV, endelea kutazama Global TV kwa vipindi vizuri zaidi. Pia usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ni Global TV Online. Pia unaweza kutufollow kupitia Instagram na Facebook, tutatumia Global Publisher. Asante na nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.